Kiujumla ni kwamba prerequisite hazipo. Kwa hiyo unaweza ukafanya hizi certification. Ndio maana unaanzia level ya foundation, unapata ile awareness kwamba hichi ni kitu gani, ili hata unavyoenda kusoma level nyingine inakuwa ni rahisi, unaweza tu kuelewa. Haina prerequisite ya aina yoyote. Na changamoto ya hizi kozi tunakutana nazo ni kwamba ni kozi mpya, watu wengi hawazifahamu kwamba ubora wa kimataifa. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo. Lakini tunaamini na tunashukuru kwa ajili ya, I mean, tunaishukuru serikali kwa ajili ya platform ambayo inatupatia kama makongamano kama haya tunapokuwa tunakutana tunazungumza kuhusu hizi trainings za ubora wa kimataifa, zinasaidia kutoa ule uelewa na kuamini kabisa kwamba Watanzania wataelewa na watasimamia vizuri ili suala la usimamizi wa ubora wa viwango vya kimataifa. Tukiangalia katika takwimu ambayo imejaribu kuonyeshwa kidogo na wataalamu, wanasema kwamba nchi za Afrika watu sio wengi ambao wanafahamu, sio wengi ambao wameshasoma kuhusu hizi training za ISO za ubora wa kimataifa, ni watu wachache sana. Na nchi za wenzetu tumeona kama India mpaka kuna kozi zingine hawaruhusiwi tena kusoma, hata kama mtu akitaka kusoma wamefungiwa. Kwa nini? Kwa sababu kwao mwamko ulikuwa mkubwa, watu wamesoma, yani wamesoma watu wengi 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 sana. Kwa hiyo inafika sehemu wao wanakuwa tu ni sehemu ya kutrain nchi za watu wengine. Kwa hiyo sisi kwetu ni fursa, na nitoe rai kwa Watanzania wenzangu, unaweza ukawa unatamani kusoma na unajiuliza kwamba naweza nikasoma kitu gani. Kozi za kusoma ni nyingi, zikiwemo za ubora, za usimamizi wa ubora wa kimataifa. Ndio maana nimesema nitoe rai kwa watu wengine kwamba wewe umemaliza kidato chako cha sita na unafikiria labda kusoma hicho chuo kikuu muda mrefu na nini, unaweza ukafanya hizi kozi. Digital Brain imekuwepo Tanzania kwa muda wa miaka 12 sasa, na kwa hilo tunajivunia, na ni kampuni ya wazawa wa Tanzania, na haya yote yanafanywa na wazawa wa Tanzania, na tunamwamini Mungu kwa muda hapo mbele tutaenea kwenye matawi mengine, kwa sababu always wakati ndio huo unaongea. Kwa wakati utafika tutafahamika na sehemu nyingine.
Cyber security ni nini? Mtu anaweza akajiuliza, kwa wale wasiofahamu, ni kwamba ni namna ya kuzuia either ni system, mifumo yako, kompyuta yako, devices zako kutokana na ataki mbalimbali za kimtandao. So unapozuia mtu asiweze kuingia kwenye hivyo vitu vyako, unakuwa umefanya cyber security. Ningependa kuzungumzia threats wanazozitumia hawa cyber criminal kwenye kufanya cyber security. Kuna vitu threat tatu ambazo wanakuwa wanazitumia. Threat ya kwanza ni cyber crime, lakini threat ya pili ni cyber attack na threat ya tatu ni cyber terrorism. Cyber crime ni ile namna ambayo anaweza akawa ni mtu mmoja au group ya watu wanakuwa wamejipanga kwa ajili ya kupata pesa, yaani wanaishambulia system kwa ajili ya kujipatia pesa. Inaweza ikawa na mabenki au sehemu yoyote. Lakini hawa cyber attack wenyewe wanakuwa wanashambulia sana sana kwa ajili ya kupata information either za kiserikali au information za mtu binafsi. Na hii threat ya mwisho ambayo ni cyber terrorism, hawa wenyewe wanachokifanya wanakuwa wanawatisha watu, wanaingia kwenye system yako wanakutisha. Pale unapotishika na ukapanic ukaingia na uoga, mwisho wa siku ndo anapoenda kujipatia hela. So namna ya kujilinda kutokana na hii cyber criminal, kuna vitu basic ambavyo mtu anatakiwa ufanye, ambavyo kama hivyo ukivifanya moja kwa moja vitakupa ulinzi, sio 100%, lakini asilimia kadhaa kwenye kuweka security kwenye mifumo yako. Kitu cha kwanza ni kutokufungua attachment ambazo email zinaingia huzijui za nani, hizo attachment usiweze kuzifungua. Lakini kitu kingine unachoweza kufanya, kuto kuinstall application za bure. Sisi ambao watu wanaopenda kuinstall application za bure, sijui nenda tafute software fulani ya bure ipo, zile mara nyingi zinakuwa ni mbaya sana kama unajua kwamba kompyuta yako ina potential data. Lakini kitu kingine, kuto kutumia free wifi. Hizi zinakuwa ni tatizo sana. Kwa mfano umeenda sehemu umeona kuna wifi au mtu amekupa wifi yake ya bure, usimwamini sana kutumia ile wifi kwa sababu inaweza ikawa madhara. So kuna namna basic ambazo ukizifanya zinakufanya ujilinde kutoka kwa hawa criminals.